Ni lazima muwe na hasira kwamba hivi kweli watu watakuja hapa watajirike, sisi Dodoma tupo hapa hapa. Anatoka mtu Musoma, Mbeya, Rukwa, Katavi, anaona fursa hapa Dodoma, wewe huioni. Sasa ili mzione hizo fursa, mnahitaji mikutano ya hivi mingi. Hapa Dodoma leo kila kitu ni biashara, kila kitu, kila kitu. Na hata mabenki nimewaambia, anzeni kuitazama Dodoma katika jicho la tofauti kwenye kukuza sekta binafsi ya Dodoma. Na kina mama wa Dodoma, ile maana ya kina mama ni jeshi kubwa la uchumi, jeshi kubwa la uchumi. Na taasisi zetu za fedha ziwaangalie kina mama wafanyabiashara wa Dodoma kwenye jicho la tofauti, kwamba tunataka tujenge akina mama wa makao makuu kwenye uchumi, tuimarishe sekta binafsi ya makao makuu, tuwe na kina mama wafanyabiashara wakubwa. Unapoona wenye mashule kama kina Rema, unataka uone mashule kina mama watakao kuwa kama kina marehemu Mama Rwakatare na mashule yao St Mary's nchi nzima. Tunataka tuone kina mama kwenye ukandarasi kama kina Maida Waziri. Unasema hawa ni wamama wa Dodoma. Wanapatikana wajasiriamali wadogo, wakati na wafanyabiashara wakubwa, kina mama wakubwa kabisa, wafanyabiashara wakubwa. Analipa kodi kwa mwaka bilioni 100. Na inawezekana. Inawezekana. Hili mliloanza hapa lazima mliendeleze. Nishawaambia kila mmoja ana mwanzo wake. Kila mmoja ana mwanzo wake. Kazi zote unaanzia chini, isipokuwa kazi moja tu ya kuchimba kaburi ndio unaanzia juu unaenda chini. Hizi zingine zote unaanzia chini unakuja, isipokuwa kazi moja ya kuchimba kaburi ndio unaanzia juu unaenda chini. Heshimu mwanzo wako. Mwanzo wako utakupa nidhamu. Mwanzo wako utakufundisha. Utakosea kwenye udogo wako, utasahisha kwenye ukubwa. Ndio maana watu wanapolithi mali za familia anapata changamoto, kwa sababu mzazi alianza kwa kukopa 500 kuitengeneza milioni 200. Wewe unakuta milioni 200. Baada ya kukopa kuendeleza biashara unaanza kukopa V8 ya milioni 400. Makusanyo yote ya biashara kwa mwaka 150. Umekopa hela kununua V8, kununua Range. Unashindwa marejesho, wanauza mali. Unafilisika, unaishia hapo. Kwa hiyo mtu ambaye ana mwanzo wake mzuri ataupenda. Anaanguka mwanzo, anasaisha. Utaenda benki, nikopeshe milioni 100, watakunyima. Utaroburobu, unaweza kuonga hadi watu wa benki, watakupa. Miezi 9 umekosa marejesho, unaanguka. Wanauza nyumba, unalaumu benki. Lakini watakwambia wewe usikope 100, kopa 15, fanya miezi 6, ona marejesho yako. Ukifika robo tatu sitakuwa milioni 50. Heshimu mwanzo wako. Heshimu mwanzo wako. Upate mahala pa kujifunzia. Upate mahala pa kukosea. Ukosea, unakosea uko kwenye msingi, lakini ndio unauimarisha. Unajenga nyumba, lakini unasema nafyatua tofali, nachimba msingi, najenga msingi na usakafia. Unamwagilizia. Miezi 3 unaanza kuona unapasuka. Unajua kwamba hapa nadhani napaswa niweke waya mesh, hapa niweke nondo. Unauimarisha na unapalisha tofali. Utachimba msingi asubuhi, jioni utaweka tofali. Unamaliza nyumba. Inaanza crack kuanzia kwenye paa mpaka kwenye msingi. Ukishakosea kanuni ya hesabu usitarajie kupata majibu sahihi. Upende mwanzo wako, uheshimu mwanzo wako.
Wanawake duniani kote wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kuchangia kasi ya ukuaji wa uchumi pamoja na shughuli za kijamii. Uchumi shirikishi hauna budi kushirikisha makundi yote ya kijamii, hasa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, Ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu kwa wananchi wote. Hata hivyo, tafiti zimeonyesha kuwa wanawake wamekuwa hawapati fursa za kutosha za uzalishaji na ushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi hapa Tanzania na duniani kote. Pamoja na upungufu wa upatikanaji wa fursa kwa wanawake, serikali inatambua uwepo wa tatizo kubwa la umaskini, hasa umaskini wa kipato kwa wananchi wengi waliopo mjini na vijijini, ambako kati yao walio wengi ni wanawake, ambapo kwa Dodoma ni asilimia 51.3, licha ya wanawake kuwa asilimia kubwa ya nguvu kazi inayotegemewa na taifa. Kunufaika kwao katika maendeleo ni kidogo ikilinganishwa na wanaume kutokana na vikwazo vingi vikiwemo ukosefu wa mitaji, nyenzo duni za kutendea kazi, ujuzi mdogo, ukosefu wa masoko, ubaguzi wa kijinsia pamoja na mila kandamizi.